Juma Lokole amevunja ukimya juu ya wimbo mpya wa kwake D Voice ambao kamshirikisha Zuchu. Tunafahamu Juma Lokole bwana alikuwa hasapoti kabisa vitu vya Zuchu, lakini kwa sasa Juma Lokole na Zuchu wako safi. Juma Lokole na Zuchu mambo shwari. Japo Zuchu ndo hivyo, hajarudi kuwa kama zamani ambavyo Zuchu alikuwa akikomenti kwa Juma Lokole na nini, lakini kwa sasa kidogo mambo yamebadilika. So Juma Lokole tu ndo inaonekana karudi kwa Zuchu, lakini Zuchu bado hajarudi kwa Juma Lokole. So Juma Lokole bwana, baada ya kuona huu wimbo wa D Voice na Zuchu, na Zuchu kaimba kwa ufundi kweli kweli, hata ukiangalia challenge za watu wengi wanafanya kile kipande cha Zuchu. So Juma Lokole bwana naye pia akaposti hicho kipande cha Zuchu ambacho Zuchu anaimba na kulalamika kweli kweli. Anasema hakimu mtukufu, naleta kesi kwako. Mimi bwana nina huyu huyu mpenzi, sina mwingine zaidi yake, na ukubwa wangu huu naletewa peremende na nikikataa kula tunagombana. Anasema hataki nikonde. Anasema mimi nina huyu huyu tu jamani, mambo ya kuchiti siyawezi. Amelalamika kweli kweli mle Zuchu. Nimekuletea kitu ambacho Zuchu kakiimba. Sasa Juma Lokole bwana ameposti pia na kuandika kwamba kwa sisi wenye mapenzi ya kweli, kwa sisi wenye mapenzi ya kweli, huu wimbo Zuchu umeweza bwana. Kwa sisi wenye mapenzi ya kweli, huu wimbo Zuchu umeweza bwana. Huu sasa ndio kwetu, kwamba huu sasa ndio wa kwetu wenye mapenzi yetu. Bonge moja la ngoma. Unaona bwana, sasa Juma Lokole anasifia wimbo wa Zifu kwamba ni wa Zuchu. Eti wimbo bwana Zuchu umeweza sana, kati wimbo bwana ni wa D Voice. Sasa hapa baada ya kuwa Juma Lokole bwana amezungumza hivyo, huyu anasema kwamba kwenye kuvaa huyu dada ni Zero Pro Max. Utaweza kwamba utadhani katokea Birimani. Huyu akaja akasema kwamba lakini hayupo uchi. Huyu akaja akasema nimekuangalia sasa wewe unajua kuvaa dua. Huyu akaja akasema kwamba ila watu bwana, umeona wapi nimesema kama yupo uchi? Manake haujaelewa. Mimi nimemaanisha kwenye kupanga mavazi hajui. Huyu akaja akasema bora mimi japo sina hela lakini namzidi Zuchu kupendeza, na huo ndio ukweli. Haya. Huyu akaja akasema kwamba nenda kampangie we mwaya unayejua kuvaa. Huyu akaja akasema hamna bwana, wimbo ni wa kawaida sana. Huyu akaja akasema acha uongo. Tena upigwe mawe kabisa. Kwa sababu kwamba Grammy tunayo, hatuna. Anasema kwamba Abi ndiye msanii Tanzania nzima. Huyu akaja akasema sasa si mkamsapoti jamani ngoma yake. Hata haiko trending, aibu. Alafu nasema Abi ndo msanii Tanzania nzima. Huyu akaja akasema kwamba huyu demu amshukuru sana, ashukuru sana ana pesa. Lakini sura yake kama dodoki la jero. Huyu akaja akasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba yani atavaa vizuri, lakini kuna kitu lazima akosee. Viatu vya pinki sasa hapo vya nini jamani? Huyu akaja akasema kwamba walai mimi nimetamani nimpige kwa sababu kwamba mpaka katukera jamani. Kwa sababu kwamba aliomba umtetee, kujipa kazi tu, hujapewa kazi ya kumtetea, acha umbea. Ubaya wake kwani ni nini hapo? Hujui fashion wewe. Blacks goes with any color. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba da Zuchu anayaelezea sana mapenzi jamani. Zuchu anayaelezea sana mapenzi jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba aliimba Amanda mkasema analalamika, sasa hii ameimba mapenzi mnasema. Mbona Simba akiimba mapenzi hamsemi? Huyu akaja akasema ogopa sana mtu ali block hadi matiti yake. Huyu akaja akasema tumia akili wewe. Huyu akaja akasema kuwa sawa lakini punguze kubana pua kidogo jamani. Huyu akaja akasema ingia studio basi uimbe wewe. Kwa sababu kwamba sasa nyimbo za mapenzi zinatosha jamani da.
Anasema kwamba hata hayo mapenzi yanakuwa yamechoka jamani. Huyu akaja akasema imba yako tusikie ya vita, tutakusupport. Huyu anasema kwamba unyama sana, ewe hakimu mtukufu, naomba Juma huu mwaka aoe. Huyu akaja akasema mbona kama ana mimba? Huyu akaja akasema kwamba Zuchu wetu ni mmoja tu na tunampenda sana. Kwa sababu kwamba ila Zuchu bwana na kamwili fulani hivi kazuri kweli kweli. Huyu anasema bonge moja la hit aise, kumbe kuna mapenzi. Huyu anasema kwamba maneno kuntu sana na Valentine hii, anasema nyimbo nishapata ya kuletewa vijizawadi. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje, he, mbona miguu haina nguvu kabisa. Huyu akaja akasema kwamba ewe hakimu mtukufu, naomba niletee mshangazi. Kwa sababu kwamba Zuchu ni msanii pekee anayejua tena anajua sana, wimbo wake wote ni wa moto wa kuotea mbali, na ni dada pekee aliyepewa verse, akipewa verse yoyote anaua. Anasema kwamba kwanza anaweza kuimba wimbo wote na kwa kila aina ya staili. Anasema ni yeye pekee anayewakilisha East Africa. Zuchu ni mmoja tu na atabaki kuwa wa moto, na moto wa kuotea mbali. Zuchu, we love you so much. Pia anasema kwamba nampendaga sana Zuchu akiimba kuhusu mapenzi. If Diamond Platnumz can't maintain Zuchu, basi tutamweka jera. Huyu akaja akasema kuwa Zuchu looks kama na miaka 25. Huyu anasema kwamba hana lingine ni mapenzi tu. Huyu anasema kwamba kwani ana haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba Grammy itangoja sana kuja Tanzania. So hizo ni baadhi ya komenti za watu. Weka komenti yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.